Jules Kendo, Kishada TV na Robert Kasiza.
Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV na Ropai Online TV, tuko mazingira ya shule ya Sayari ambapo ni shule ambayo inafanya vizuri sana mkoani Katavi, na nikaona ni vyema nifike katika shule hii ili kuongea na mkuu atupe utaratibu zaidi na zaidi. Lakini nikwambie tu, kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu ili upate kujivunia mengi mazuri. Ndio, mheshimiwa, asante sana.
Karibu, karibu, karibu.
Habari za kazi?
Nzuri kabisa, karibuni sana.
Ndio. Asante. Tumekaa tukaona ni vyema tuje tufanye mazungumzo kidogo, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tutazungumza mimi na tosha.
Sawa sawa, karibu sana.
Labda asante. Labda tungeanza na majina.
Kwa majina naitwa Jeremia Mbosori Masunga, ni mkurugenzi wa shule hii ya Sayari English Medium. Shule yetu hii ya Sayari imeanza rasmi mwaka 2019, ndipo tulipata usajili wa shule tukiwa na majengo madarasa 6 na ofisi 3 na maktaba 1.
Ndio. Okay.
Kwa hali ya kawaida tumeendelea, tunayo majengo sasa hivi madarasa 16, ofisi zipo 5, maktaba, na kama unavyoona tunajenga mabweni ya kisasa kabisa ambayo sasa yatakuwa na uwezo mkubwa wa kubeba watoto zaidi ya 250 kwa sasa tunaoweza kuanza nao, na tayari taratibu za usajili tumeshaanza kwa hatua ya kwanza. Naamini wadhibiti ubora watafika kutembelea. Kama jinsi ulivyoyaona majengo, tayari kila kitu tumebakiza tu kuweka aluminium pamoja na milango. Lakini mle ndani ukiingia tayari vyoo vimeshawekewa masinki na marumaru. Lakini kama unavyoona tayari tumeshamaliza hili jengo la ofisi ya ushauri, ofisi ya matroni, chumba cha huduma ya kwanza, lakini na chumba cha matroni cha kuhifadhia nguo zake, lakini na chumba maalum kwa ajili ya kunyoshea nguo. Tuna magari 5, tuna aisi 1, Costa 1, lakini tuna Tata 2, lakini tuna gari kubwa aina ya Fuso ambayo kapasiti yake ni city level ni 47. Lakini pia tunayo gari nyingine ambayo haifanyi kazi. Punde tu wanafunzi watakapoongezeka zaidi, na inaweza ikaingia barabarani.
Yaani unamaanisha kwamba magari yamekuwa ni mengi mpaka mengine yanashindwa kufanya kazi.
Kwa sasa magari ni mengi zaidi kuliko wateja tulionao.
Okay, na shule yako ina uwezo wa kupokea wanafunzi wangapi kwa sasa?
Kwa usajili wa awali ambao tulisajiliwa kwa mkondo mmoja mmoja, maana kipindi tunaanza kama nilivyosema awali kwamba tulikuwa na madarasa 6. Kiwajibu kwamba unaposajili wanaangalia miundombinu iliyopo. Kwa hiyo tulikuwa na uwezo wa kuchukua mkondo mmoja mmoja kwa madarasa 7, maana yake ilikuwa si zaidi ya wanafunzi 280. Unaona kipindi kile, lakini kwa sasa hivi tayari tuna madarasa ya kutosheleza uwezo wa kuchukua wanafunzi 640.
640.
Na tayari tumesha tuma maombi kwa ajili ya kuongezewa mikondo, na tayari ukaguzi umeshafanyika na ripoti imeshaenda wizarani.
Ya kuongeza mikondo, Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba baada ya muda mfupi tu nafasi zitakuwa nyingi sana za kujiunga na hii shule.
Nafasi zitakuwa nyingi sana, kama 130 hivi, kwa sababu sasa hivi tuko na wanafunzi kama 501
501. Kwa hiyo unataka kufikisha 600 na kidogo.
na 40.
Na unajua jinsi gani unaweza kupata nafasi ya kusimamia elimu yako inakuwa bora zaidi kuliko shule nyingi za hapa Katavi?
Kwa kifupi ni kwamba sisi hapa shuleni kwetu tumejipanga kuanzia ngazi ya mwalimu mkuu na management yake nzima kwa mtaaluma, kwa maana ya kwamba walimu wanakuwa wanahakikisha kila mwalimu kwenye kipindi chake hakosi.
Ndio.
Na kama kunatokea dharura amekosa, na maana anapanga muda wa kuhakikisha kwamba anafidia kile kipindi. Kwa hiyo hatupotezi muda, lakini pia tunawapa homework za kutosha watoto, lakini pia tunashirikiana na wazazi. Lakini zaidi sisi huwa tunaangalia wale watoto ambao tunaona wanakuwa labda wanashuka kitaaluma. Tunamuita mzazi, tunakaa naye chini kujua changamoto zake alizonazo, lakini pia mwalimu anakuwa na muda wake wa kumfuatilia kwa ajili ya kuangalia changamoto alizonazo.
Na kuna watu ambao wanakuwa na watoto ambao wasiojiweza, walemavu. Wewe katika hilo swala unapokea watu wa namna hiyo hapa katika shule yako?
Sisi shule yetu tunapokea kwa sababu kila mwanadamu ana thamani katika ulimwengu aliopo. Kwa maana ya kwamba watoto walemavu nao wana haki kama wale wengine. Na tayari tunao wenye ulemavu hao na tunawahudumia, na wengine hata ada hawalipi. Tumewafadhili kama shule kwa maana ya kwamba nao watimize zile ndoto zao. Mfano kama yupo mtoto mmoja anatoka wilaya ya Tanganyika, ni mtoto pia ni yatima na ana ulemavu wa viungo, lakini pia tunaishirikisha serikali na mashirika mbalimbali kwa maana ya wale watu kuweza kuwaleta. Mfano kama huyo mtoto tuliwashirikisha wenzetu wa Mpanda FM, walisaidia wakamletea baiskeli, nao wakatuunga mkono katika jitihada hizo. Lakini bado hata viongozi wa serikali huwa wanawatembelea, wanawatia moyo. Kwa hiyo watu wa namna hiyo kama wapo mitaani, sisi tunawapokea na tunawahudumia na wanafanya vizuri kama wengine.
Asante. Na kumekuwa na changamoto katika swala zima la maadili, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiogopa kupeleka watoto wao katika shule hususan za boarding na shule ambazo zinakuwa watoto wanakaa kwa muda mwingi, kwa sababu kumekuwa kuna changamoto ya maadili, kwa sababu pia kuna matawi mbalimbali ambayo wanasa pesa katika shule ili kuharibu maadili. Unakuta kuna picha zilisambaa mtandaoni, watoto wa kiume wamevishwa gauni na watoto wa kike wanavishwa suruali ili kuwajengea mazingira fulani ambayo hayako sawa. Wewe katika hilo swala umejipangaje?
Ni kweli hilo linasemwa na tunaliona katika mitandao, lakini sisi katika shule yetu tumejipanga vizuri sana. Na jambo la kwanza katika hili tulichokiandaa kwanza kwenye joint instruction yetu. Joint instruction yetu tumeandaa orodha. Unapokuwa umejisajili hapa, kuna fomu maalum ambayo utajaza, inakutaka ujaze ndugu wanne tu ambao wewe utakuwa na uhakika nao au unawatambua kwamba wana kibali cha kufika shuleni na kuweza kupata taarifa ya mtoto wako. Lakini kama mtu akija anamtaka mtoto ambaye sisi tukiangalia kwenye ile orodha ya wale waliotajwa hayupo, hatuwezi kumruhusu kuonana na yule mwanafunzi. Lakini bi yake ni kwamba kila wakati tunakaa na walimu, lakini pia mwalimu mkuu ana jambo ambalo yeye huwa analifanya kwa utafiti wake kuangalia uaminifu wa wafanyakazi kila mmoja na kuhakikisha kwamba hakuna mfanyakazi ambaye anakuwa anaingiza mgeni wa siri shuleni bila kutambuliwa.
Na wazazi wengi wanaogopa vile vile katika vyakula. Watoto wanasema kwamba tunawapeleka shuleni hawapati vyakula, hawapati mazingira mazuri ya kujisomea. Katika hilo swala, mwalimu, wewe kama mkurugenzi wa hii shule umejipangaje?
Swala juu ya chakula shuleni kwetu tuko vizuri sana. Na kwa bahati nzuri shule yetu tunapotoa joint instruction na ile menu ipo pale pale kwenye joint instruction inayomuongoza kwamba Jumatatu mtoto atakula chakula cha aina gani, Jumanne atakula cha aina gani, na Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa hata kifungua kinywa. Kwa hiyo chakula tunachokitoa ni chakula cha kutosha na watoto wanashiba, lakini pia Tunawachanganyia na mboga za majani, lakini pia tunawawekea matunda, na tumeenda mbali zaidi.
Mm. Mm.
Kuna wale watoto wenye changamoto tunawaandalia special diet kwa mahitaji yao.
Mm. Mm. Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo nataka kuniambia mwalimu, katika swala zima la chakula na usimamizi wa shule uko vizuri sana nikisikia mazungumzo yako. Sasa nilitaka kuzungumza jambo moja ambapo ni la msingi zaidi. Pamekuwa na mazingira ya matatizo, magonjwa mbalimbali ya mlipuko kwa sababu ya usafi, kwa labda mtoto akitaka kula ananawa kwenye beseni, wananawa kwenye beseni moja. Wewe katika hayo mazingira umeyawekaje hapa shuleni kwako?
Sisi hapa tumeweka mazingira vizuri sana kama jinsi unavyoweza kuona.
Mm. Mm.
Kuna maji tiririka hapo, kuna tenki ambalo limeunganishwa bomba, watoto wananawa maji yanayodondoka.
Mm. Mm.
Kuna bomba chini ambalo lilitengenezewa bomba la maji taka, yanasafirisha wala yaweki kwenye chombo maalum ambacho mtu atayaona hayo maji taka.
Mm. Mm. Mm.
Na sabuni vyooni, kuna matenki na ndoo ya kunawia na sabuni kila sehemu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo juu ya mazingira usafi tuko vizuri kama jinsi unavyoweza kuona.
Mm. Na pamekuwa tena kuna changamoto nyingine ya unakuta watoto wamebanana katika madarasa, wamekaa wawili wawili kwenye madawati.
Wala hakuna wasiwasi. Kwanza hatuna madawati, tunatumia kiti na meza, kwa maana kila mtoto ana kiti na meza.
Mm. Mm. Mm.
Kama jinsi nilivyotangulia awali kusema, sisi tuko vizuri kila sehemu.
Mm. Okay.
Yaani kila sehemu tuko vizuri kabisa, hatuna upungufu wowote ule.
Mmeweka mambo okay sana.
Hata ukifika darasani kila mtoto yuko kwenye kiti chake na meza.
Yuko kwenye sehemu yake.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye wa kubanana.
Okay. Kwa sababu kutokana na hali ya maisha sasa hivi wazazi wanalalamika gharama zimekuwa kubwa, unakuta mtu anaenda kwenye shule analipa milioni 4, 3, 5. Nyinyi kwa kumsaidia mzazi, bei zenu ziko katika mfumo gani hapa shuleni kwenu?
Sisi bei zetu ziko nzuri mno na tena ziko chini sana kiasi kwamba hata ambaye sio mtumishi wa serikali au mfanyabiashara au mkulima tu wa kawaida anaweza akazimudu.
Mm. Mm. Mm.
Mfano, ada ya shule kwa shule ya awali, kwa maana wale wanaoanza awali, na maana ni 860,000, na ile ada anailipa kwa awamu nne, kiasi kwamba anaweza akaanza kama na 220,000, baadaye tena mwezi wa 4, wa 7, wa 9.
Mm. Mm. Unaoanza pre. Mm. Mm. Awamu 4. Okay. 200,000 na akalipa tena 2. Okay.
Lakini kwa wale wanaosoma elimu ya msingi sasa kuanzia darasa la kwanza na kuendelea ni 1,060,000, na pale hatuna mchango mwingine zaidi.
Mm. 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 Okay. Kwa hiyo akishalipa 160,000 amemaliza kila kitu.
Yani amemaliza kila kitu kwa mfumo ule ule mara 4, anaanza 275,000.
Na yenyewe analipa kwa mfumo ule ule wa mara 4.
Kwa hiyo hata kule mwishoni kwenye mwezi wa 9 anajikuta analipa labda 220,000.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV, nadhani umemsikia mwalimu na umeona kuna opportunity hapo. Kwa hiyo ni wewe kuchangamkia fursa na nafasi zipo. Na sasa mwalimu, na mtu akitaka kupata fomu ya kujiunga na shule yako anatumia njia gani?
Sisi tumesambaza fomu zetu sehemu nyingi sana.
Mm.
Kuna duka pale Buzogwe inaitwa kwa Daudi, lakini kwa Loto photocopy pale, stationery pale, lakini pia tumesambaza katika vijiji mbalimbali na hapo mjini yapo maeneo mengi, lakini pia kuna namba za simu ambazo akatupata katika namba za simu.
Kwa Daudi. Mm. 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 Ambazo unaweza ukawatajia watu. Mm.
Ya kwanza 0756 27 27 14 au 0788 01 10 56 au 07.
Mm. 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 Na hizo namba zinapatikana masaa 24.
Masaa yote zinapatikana.
Masaa yote mtu anapiga na anaweza kutuma message. Na namba za WhatsApp, hata sasa hivi kumekuwa kuna teknolojia ambayo mtu anataka kutuma WhatsApp chat au mtumie mazingira ya shule
Namba zote hizo ziko kwenye WhatsApp nilizozitaja, hizo zote ziko kwenye WhatsApp.
kwenye WhatsApp. Na je, kuna website labda ya shule?
Kama nilivyotangulia kusema, shule yetu tumeanza sio muda mrefu.
Mm.
Unaweza ukaiona ni shule kubwa, lakini kwa sasa Tunaweza tukasema imefikisha miaka 5 tangu ianze.
Mm. Okay, sawa sawa. Okay.
Ila kwa mtu ambaye ni mgeni anaweza akahisi ni shule kongwe na miaka mingi.
Sema ina miaka mingi sana kwa sababu mmejipanga vizuri zaidi.
Ni miaka tu 5, lakini kwa sasa tuko kwenye kuandaa sasa kuingia kwenye WhatsApp, kwenye website, lakini pia tutafungua email, lakini pia kwa sanduku la posta ni 171 Mpanda.
SLP 171 Mpanda.
71 Mpanda.
Akituma pale anaweza akatuma nani na ya kucheza watoto mabembea labda nini, umeandaaje katika eneo lako la shule?
Katika eneo langu la shule kama ninavyozidi kurudia kwamba hatuna upungufu wowote.
Chochote. Kwa hiyo ni full package
Furu kabisa. Uwanja huo hapo kama unavyoona, bembea za watoto zipo, lakini hata darasa la watoto lile lipo lina midoli, yani watoto wakifika hapa wanafurahi.
ya kuchezea michezo, bembea. Okay, sawa sawa. Sawa sawa. Labda cha mwisho ungependa kumwambia nini Mtanzania labda ambacho umeona labda mimi sijakuuliza katika maswali yangu, ungependa umwambie Mtanzania ambaye anakutazama saizi hapa?
Mimi ninachopenda kuambia tu Watanzania ni kwamba katika shule hizi za English medium ni shule ambazo zinaongeza chachu au kuunga mkono serikali juu ya sekta ya elimu. Kwa hiyo mzazi yoyote yule ambaye anaona anaweza akajivuta kama jinsi shule yetu ilivyo na gharama ndogo, tunamkaribisha, analipa kidogo kidogo ili watoto wapate elimu bora.
Nafuu.
Na kwa hapa kama nilivyosema, sisi tuko vizuri kuanzia magari na magari yetu, kila gari lina mwalimu wa kiume na wa kike, yani tunazingatia usalama wa watoto, lakini pia tuna walinzi hapa shuleni. Ukifika kuna kampuni la Chasama ambalo linaleta walinzi hapa, yani watoto wako salama.
Sawa sawa.
Iwe sekta ya usafi, wapo wafanya usafi, yani kila sehemu tuko vizuri. Kwa hiyo sasa Watanzania wote kwa ujumla kwamba walioko nje ya mkoa na ndani ya mkoa, kama jinsi tulivyosema, tuko mbioni kusajili mabweni ambayo ni ya kisasa kabisa, ambayo sasa watoto watakuwa wanalala kwa raha, vyoo vimo ndani na visafi na vyenye hewa ya kutosha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawakaribisha wakaribie hapa Sayari, wawalete watoto wao.
Sawa sawa.
Walimu wako vizuri, tuna walimu wa kutosha.
Sawa sawa.
Shule yetu pamoja na kwamba tuna miaka 5, lakini tuna walimu zaidi ya 20. Tuna walimu 21, wa kiume wako 14, lakini wa kike wako 7.
Sawa kabisa. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo ni walimu kabisa wanaotosheleza kulingana na idadi.
Na idadi ya wanafunzi. Na mtaendelea kuongeza zaidi na zaidi kama wanafunzi wanavyozidi kuongezeka.
Naamini tutaendelea kuongeza zaidi kwa sababu shule ndivyo inavyoenda kukua.
Yeah.
Kama nilivyosema, mwakani tunakuwa tumefika mwaka wa 6.
Yeah.
Kwa hiyo hata wanafunzi ambao wameanzia hapa la kwanza bado hawajafika la 7. Hawa tulionao la 7 ni wale wanaowio wanahamia. Ndio maana ukienda kwenye darasa la 7 tuna wanafunzi kama 18 tu. Kwa hiyo madarasa yenye watoto wengi ni kuanzia la 5 na kurudi.
Shuka chini.
Hao ndio waanzilishi wa shule hii.
Na kitaaluma shule yako imekaaje?
Kitaaluma tuko vizuri. Tangu tumeanza kitaaluma tunafanya vizuri. Kabla ya wizara kubadilisha waziri kuanzia mwaka jana kutopanga position ya mtu wa kwanza kimkoa, wa kwanza kitaifa, sisi mwaka juzi shule yetu katika mtihani wa darasa la 4 kitaifa tulishika nafasi ya 30 kitaifa, yani nchi nzima.
Ndio. Ya 30. Oh, okay. Nzuri sana. Na kimkoa?
Kimkoa tulishika nafasi ya kwanza katika shule zote za mkoa wa Katavi.
Okay.
Lakini baada ya kubadilisha, hata hivyo mwaka jana watoto wamefanya vizuri, watoto wote walipata wastani wa A.
Sawa sawa.
Wa darasa la 7 na darasa la 4.
Kwa hiyo katika swala zima la uzalishaji wa ajira sehemu husika, wewe umetoa ajira kwa watu wangapi sekta mbalimbali?
Hapa tumetoa ajira kwa watu wengi. Kwanza tukianza kwa walimu, tuna walimu 21.
21.
Wa kiume wapo walimu 14, wa kike wapo walimu 7. Lakini pia tuna wapishi.
Tuna wapishi wako 6, wa kiume wawili na wa kike 4.
Mm. Mm.
Lakini wapo wafanya usafi nao wapo 6, wa kike wako 5 na wa kiume yupo 1.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia tunao madereva
Mm.
watano hao.
Mm.
Sisi tulikuja na muundo tofauti, mtazamo. Unajua wengi wanajua madereva ni wanaume tu, lakini sisi tuliajiri dereva mwanamke ambaye anaendesha kama jinsi wanavyoweza kuendesha wengine.
Yeah. Ah, okay. Sawa sawa. Wanavyoendesha wengine tena zaidi vizuri zaidi.
Japo na anafanya vizuri na watoto wanampenda na anaendesha vizuri tu na wazazi wanamfurahia, hakuna changamoto yoyote tangu ameanza kuendesha gari.
Mm. Sawa sawa. Ndio. Kwa hiyo mmejitahidi kubalance na wa kike wawepo. Mmefanya vizuri sana.
Ni kweli kweli kabisa tumelizingatia hilo na kuona kwamba hata wanawake wanaweza, maana wanatuongoza.
Mm. Mm. Sawa. Mimi nikushukuru sana mheshimiwa.
Karibuni sana.
Nashukuru sana kwa sababu kwa kweli umenipa ushirikiano wa kutosha. Kama nilivyokuwa nakwambia mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada na Ropai TV kwamba mimi sina la ziada, maana nilikuja na kukuletea swala zima kwamba ujue. Unajua kuna mtu ambaye amekaa nyumbani ajui kwamba atapata wapi shule nzuri kwa ajili ya kumpeleka mtoto wake. Hususan kuna kipindi kinafikia hatua mtu yupo kazini muda wote au yuko nyumbani, au wewe unaweza kuwa ni mgeni umekuja katika mkoa huu wa Katavi, au unataka kuhama sehemu fulani kuja mkoa wa Katavi, ukawa unajiuliza nitapata wapi shule. Kwa hiyo mimi jukumu langu na zumuni langu na zumuni la Kishada Online TV ni kukurahisishia wewe mzazi kufanya kazi yako ya kuhangaika huku na kule. Mimi ndo nahangaika kukutafutia shule nzuri, na shule nzuri usiumize kichwa, ni Sayari ambayo ipo Mpanda. Ina mazingira mazuri ya kujisomea, ina mazingira mazuri ya kupumzikia. Unapotaka kutengeneza kitu kizuri hususan kwenye elimu ya mtoto, lazima uangalie mazingira mazuri ya elimu na pia uangalie mustakabali wa shule husika. Kwa hiyo kama kweli wewe ni mzazi sawa sawa kabisa unataka kupeleka mtoto wako shule nzuri, basi usiumize kichwa, mlete Sayari. Lakini mimi jina langu ni Robert Kaswiza, nyuma ya kamera yuko Mr. Adati. Lakini tuseme tu sina cha ziada, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kishada Online TV na Ropai. Tuko pamoja. Asante. Asante mwalimu.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kishada Online TV.